Sasa sherehe za 57 za kufuzu katika Chuo Kikuu cha Kenyatta zilifanyika hii leo, wanafunzi mbalimbali kutoka mabewa ya Kenyatta wakipewa shahada mbalimbali. Mwanahabari wetu Steve Masha alifanikiwa kukaa na mmoja wa mahafali hawa na akatuandalia taarifa ya matumaini. Sikiza.
Mamia kwa maelfu ya mahafali walikusanyika katika ukumbi wa kufuzu wa Chuo Kikuu cha Kenyatta wakiandamana na familia, jamaa na marafiki walifika kushuhudia kilele cha safari ya miaka kadhaa ya masomo.
Is at an advanced stage in preparation in this area.
Hali ikawa sawia kwa Collins Mitei aliyekuwa akifuzu na cheti cha shahada ya udaktari. Hapa Mitei akieleza furaha yake ya kutamatisha safari ya masomo licha ya changamoto alizopitia.
My name is Dr. Mitei Collins, not a doctor of philosophy, but I have just graduated with a medical degree. I joined here in 2018, and this journey is a reflection of God's graces and the people whom have supported me.
Mitei akikumbuka siku nyingi alizolazimika kuvumilia kibaridi cha usiku, kusoma na kufanya kazi za ziada alizopewa na wahadhiri wake. Mitei anasema mafanikio yake yalichangiwa pakubwa na uhusiano mwema baina yake, wanafunzi wenzake na wahadhiri chuoni.
It has been a tough journey, studying for 6 years, the tough, tough classes, tough schedules, but all in all, I've been able to finish, and I'm very, very joyful. I want to celebrate this moment, celebrate this day with my family, with my friends, just to...
Aidha, Mitei aliwashukuru wazazi wake kwa kujitolea mhanga kuhakikisha safari yake ya masomo haikwami. Mitei akisema kuwa mafanikio yake ni zao la malezi bora, maombi ya familia, msaada wa kiroho na kifedha kutoka kwa wazazi wake waliomwamini hata katika nyakati ngumu. Aidha, Mitei alitumia fursa hiyo kuwahimiza wanafunzi wengine wasikate tamaa wanapopambana na changamoto, akisema kwamba bidii, nidhamu na maombi vilimsaidia kuvuka vizingiti vingi katika safari yake ya kitaaluma.
For my parents, I think supporting me wasn't an easy way. Yeah, I have been supported by bursaries and by friends. My sister has been my largest supporter. Yeah.
Baada ya miaka 6 ya kudurusu na kupekua vitabu, hatimaye Collins Mitei alifanikiwa kukabidhiwa cheti cha udaktari, hivyo kumfanya mmoja wa madaktari wanaotarajiwa kuchunga siha za Wakenya. Hapa akiwa mwingi wa matumaini kuwa msaada si tu kwa familia yake bali pia kwa jamii kwa ujumla. Stephen Masha, Runinga KU, Nairobi.